Sijasahau Baba,
Umbali
umbali umenitoa, bila wewe Bwana Yesu nisingelisimama.
bila wewe sijasahau Baba,
Sijasahau Baba,
sema umbali
umbali umenitoa,
bila wewe,
bila wewe Bwana Yesu nisingelisimama.
ni wewe ulinipigania maadui waliponizunguka, uliniponya vidonda vyangu, ukayafuta machozi yangu. Miaka 25 ni Mungu amekupigania Acholi, umetetea wafanyikazi, na COTU bado imesimama. Miaka 25 ni Mungu amekupigania Acholi, umetetea wafanyikazi, na COTU bado imesimama. Sijasahau Baba,
Sijasahau Baba,
sema umbali
umbali umenitoa,
bila wewe,
bila wewe Bwana Yesu nisingelisimama.
sijasahau Baba,
Sijasahau Baba,
ye umbali
umbali umenitoa,
bila wewe, wewe
bila wewe Bwana Yesu nisingelisimama.
kanisa lako lasonga mbele na mapigo yote ya shetani, kama mlima wa Zayuni halitotingisika milele. Kanisa lako lasonga mbele na mapigo yote ya shetani, kama mlima wa Zayuni halitotingisika milele. Sijasahau Baba, sema umbali bila wewe,
Sijasahau Baba, umbali umenitoa, bila wewe Bwana Yesu nisingelisimama.
bila wewe,
Bila wewe Bwana Yesu nisingelisimama.
bila wewe,
Bila wewe Bwana Yesu nisingelisimama.
bila wewe.
Bila wewe Bwana Yesu nisingelisimama.
Asante, asante. Asante COTU Band kwa uimbaji mzuri. Nitawaomba tusimame sote na kwaya watatuongoza tunapoimba wimbo Twalima Mashamba, wimbo 527. Amin. Tuketi na kwa pamoja tutajiunga katika ukurasa wa 6 kwa vitabu vyetu vya ibada, tukiingia katika hali ya maombi, ukurasa wa 6. Na pamoja tuungane kwa sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amin. Tutaingia katika litania. Usikie maombi yetu Bwana Mungu wetu. Tawala na kuliongoza kanisa lako takatifu. Wape watu wote neema kupokea neno lako na kuleta tunda la Roho. Uwavute wote waliokosa na kudanganywa kutoka kwa njia ya ukweli. Tunakuomba umkinge na kumrehemu rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto na wale wote ambao wamepewa mamlaka chini yake, ili wakuamini wewe Na kutafuta heshima na utukufu wako. Uibariki nchi yetu ya Kenya, utupe neema, busara na ufahamu kwa watu wote ambao wana mamlaka. Uwaponye wagonjwa, uwalinde wazee na watu wanaokaa peke yao, uwahurumie wajane na watoto yatima. Uwasaidie na kuwapa moyo maskini wote na kazi, wenye misiba au hatari. Uwalinde wanaosafiri kwa vyombo vyote vya usafiri. Ongoza wote wanaotumika kwa kazi ya sayansi, wafanyikazi wa ufundi wa elimu ya ustadi. Utupe matunda ya ardhi kwa wakati wake, ili watu wote wapate uzuri na kutukuza kwa ukarimu wa upendo wako. Yesu mwana kondoo wa Mungu, Yesu chukuae dhambi zetu, Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Tutaungana pamoja kwa sala ya Jumapili ya 4 wakati wa Pasaka. Kwa pamoja, Mungu mwenye enzi, tunakushukuru kwa kutupatia Yesu awe mkate wa uzima. Tuletee nguvu za Roho Mtakatifu ili tuwe na ujasiri wa kushuhudia ukweli wa Injili wakati unaofaa na usiofaa. Na kwa mfano wa maisha yetu tuwaongoze wengine wengi kwenye kujua wokovu wa Mwokozi wetu Yesu Kristo Bwana wetu. Amin.
Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Adhuhuri njema hii ambayo Bwana ametupatia kutupa nafasi ili tuje kwa kanisa lake tuweze kumshukuru na kumtukuza. Kwa majina, mimi ni wenyu People's Warden, na ninafurahia kumtumikia Mungu hapa, haswa kwa uongozi wa kanisa hili chini ya uongozi wa Provost wetu the Very Reverend Canon Samuel Githaiga Mwangi. Kwa niaba yake ningependa kuwakaribisha wote ambao ni wageni hapa siku ya leo katika ibada hii. Labda kama kuna mgeni pasi na waliomo kutoka shirikisho la vyama vya wafanyikazi Kenya COTU, kama wewe ni mgeni na wewe sio baadhi ya wao, tafadhali inua mkono tuweze kukukaribisha kwa njia spesheli. Tunapenda wageni sana. Sijui ama kuna mgeni kule nyuma? Hamna. Tujipigie makofi. Moja kwa moja hadi matangazo katika kurasa wa 3 wa taarifa zetu. Tadokeza kwa haraka tu, kwani ibada yetu ya leo ina mambo mengi. Kwanza, uongozi wa kanisa hili ningependa kufurahia na kupeana shukran kwa wana St. Stephen's ambao waliweza kuja katika mkutano mkuu wa mwaka AGM ambao tulikuwa nao last week. Na Provost, kwa niaba ya Provost ningependa kuwashukuru sana kwa kujitolea kwa kazi ya kujenga kanisa. Tangazo la 7 na la 8 ni la muhimu sana kwetu. Ikiwa wewe ni Mkristo hapa na ungependa kuleta mtoto kwa ubatizo, zingatia tarehe zile. Ikiwa pia uko hapa na hujaweza kushiriki meza ya Bwana, madarasa za Kipa Imara zinaendelea. Idara ya wazee kama enrollment training ya mwisho ni Jumamosi ijayo tarehe 2, na leo wanakama wanakutana baada ya ibada hii. Kabla nimuite mweka hazina akuja tupatie ripoti ya 90 million, 21 million 90 day challenge. Ningependa kuwaambia Wakristo tulikuwa na sinodi, kikao spesheli ya sinodi Ijumaa iliyopita. Na kwanza tulipokea ripoti kutoka kwa askofu, ripoti ya kiepiskopo, episcopal report, na pale baba askofu aliweza kudokeza yale yote amefanya tangu kuwekwa wakfu mwaka jana, na haswa aliweza kuleta mpango mikakati au strategic plan 2026 to 2030 ambayo ilirasimishwa siku hiyo hapa kanisani, na hafla hiyo ilifanywa na askofu mkuu the Most Reverend Jackson Ole Sapit. Sinodi pia ilijadili mapendekezo ya marekebisho ya katiba ya kanisa la Kianglikana, na uaskofu wetu uliweza kupiga kura ya no kwa mapendekezo hayo. Ni vizuri mjue. Askofu pia aliweza kutuambia sisi ambao tunawawakilisha pale kwenye sinodi kuwa tuweze kuleta ripoti kamilifu kwa baraza la parokia ambayo tutafanya, na baada ya hiyo tutaweza kuwaletea ripoti kuhusu hafla hiyo ya sinodi. Tukiendelea na ibada, Mungu aendelee kutunenea, na wakati huu ningemkaribisha mweka hazina aweze kutupatia ripoti. Asanteni sana na tubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya wageni, kwa majina naitwa Richard Otieno, mimi ni wazini wa kanisa letu, nampenda Bwana Yesu kama Mwokozi wa maisha langu. Asubuhi ya leo ningependa kuwaletea habari kulingana na changamoto letu la siku 90 la kuweza kuchanga milioni 21, na kwa sababu ya muda nitachukua muda mchache. Taarifa ya maendeleo yetu siku hii tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Kwanza tungependa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maendeleo tunayoonyesha kutokana siku ile ambalo tulianza mwendo huu hadi leo. Lengo letu bado ni kuchangisha shilingi milioni 21 chini ya siku 90, na jumla hadi sasa tumeweza kuchanga milioni 6,314,288. Tupigeni Mwenyezi Mungu makofi. Salio lile iliyobaki ili kufika lengo lile ni milioni 14,685,717. Maendeleo hii ni jumla asilimia 30 hadi leo, kupitia leo saa 12 asubuhi. Hadi leo siku zilizobaki ni siku 43, na tunamshukuru Mungu kwamba kuwa tumeweza kufika milioni 6 hadi siku ya leo. Matumizi ya fedha zile kama vile tulivyokuwa tukifanya, tumeweza hadi sasa tumeweza kulipa madeni yetu yale milioni 5,425,650. Deni zetu zote zilikuwa milioni 5,800,000. Mradi ya dayosisi, the diocesan project, the 2.1 million, hadi saizi tumeweza kulipa 400,000. Jumla iliyotumika hadi leo ni milioni 5,825,650. Salio zile zilipo katika akaunti yetu ni 488,633. Kwa ufupi nitawaelekeza wageni wetu wa wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulikuwa na wageni wengi, na wageni wetu wa kwanza Jumapili iliyopita tulikuwa na Christine Githaiga, Mama Provost, aliweza kutuchangishia kupitia marafiki na wapendwa wake, aliweza kuchangishia 59,700. Tumpigeni makofi.
Vile vile tulikuwa na Miriam Namore aliweza kuchangia 500,000. Tulikuwa na Reverend Peter Mwangi ambaye ni mchungaji wetu, alikuwa na hudumu na sisi hapa, aliweza kupewa transfer, aliweza kutuchangia 44,950,000. Christina Dala ambaye ni mwalimu wetu wa teens aliweza kuchangia 43,300. Tumpigie makofi. Kennedy Onginjo ambaye pia ni mwalimu wetu wa teens aliweza kuchangishia 900,650. Tumpigeni makofi. Pamela Oduor ambaye pia anahudumu kama lerida wetu aliweza kutuchangia 51,050. Trizia Mkanjala ambaye ni mmoja wa asha wetu aliweza kuchangia 14,700. Tumpigeni makofi. William Lugami ambaye pia ni mwanakwaya wetu wa 7 o'clock service aliweza kuchangia 400,200. Tumpigeni makofi. Esther Ngatia aliweza kuchangia 13,750. Tumpigeni makofi. Stephen Robert aliweza kuchangia 1,250. Tumpigeni makofi. Mr. and Mrs. Alex Musungu waliweza kuchangia 13,700. Mzee wetu Mzee Stephen Okello chairman aliweza kuchangia 28,520. Peter Ngatia aliweza kuchangia 5,000, tupigie makofi. Na wa pili lakini si wa mwisho, Jen Mwangi aliweza kuchangia 1,600, tumpigeni makofi. Alafu wa mwisho Mr. and Mrs. Ouma Rao waliweza kuchangia 28,250. Jumla wiki iliyopita tuliweza kuchangisha 320,620. Asanteni sana kwa wale waliojitolea na kuhakikisha kwamba wameweza kuhamasisha wageni kutuelekea kwa mwendo huu. Wageni wetu wa leo, tuko na wageni watano leo. Mgeni wa kwanza ni Edwin Ondako ambayo hadi sasa siku yake bado inaendelea, ameweza kuchangia 55,500 na alinieleza niwaeleze kwamba leo ni birthday yake, muweze kumsindikiza kama mgeni wa leo. Mgeni wa pili ni MC Billy ambaye ni mwanakwaya wetu wa 9 AM service, hadi sasa ameweza kuchanga 6,800. Tuko na Noel ambaye ni mwenyekiti wa Mothers Union wetu, hadi sasa ameweza kuchangisha 54,000. Tuko na Freddy Kwere ambaye ni chairman wa Kiswahili Kwaya, hadi sasa ameweza kuchangisha 5,900. Tuko na Evans Otieno ambaye ni mweka hazina wetu wa Kaloleni Church, hadi sasa ameweza kuchangisha 2,200. Kama kanisa tunawasihi muweze kusupport watu hawa wageni wetu wa leo kutupitia kwa ile link yetu na the paybill vile ilivyoonyeshwa pale kwa screen. Nikimalizia, wageni wetu wa wiki ijayo tuko na Mary Ndege, Sospita Orango, Keisa Amunga, Pamela Oteng, familia ya Gideon Githu, Kimani Thiga, Alois Obama, Patrick Airo, Victoria Obonyo and Walter Menya. Hadi sasa bado tunahitaji milioni 14 kama nilivyoelezea Kufika lengo letu la milioni 21, na hadi sasa tumebaki na siku 43. Ya mwisho ni kuwashukuru si wote kwa yale ambayo mmefanya hadi siku ya leo, na ombi letu kama kanisa, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Asanteni sana.
Asante sana mweka hazina wa kanisa hili. Mungu azidi kukubariki. Na ili tutayarishe roho zetu tuweze kusikia Bwana akinena nasi, naomba wote tusimame na neno la Bwana leo laletwa na mchungaji wetu ama the very Reverend Canon Samuel Githaiga ambaye ndiye provost wa kanisa hili la Mtakatifu Stefano. Na kwa hivyo zote tutaimba wimbo tukiongozwa na wanakwaya kutoka katika nyimbo standard 42.
Na tuombe. E Bwana Mungu wetu, twakuinua na tukiliinua jina lako tukisema tunakuhitaji hata wakati huu wa kusikiza neno lako. Nitumie mimi kama chombo cha kunena na watu walio katika ukumbi huu, na ili neno lako lilete baraka tele kwetu sisi wote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Asante sana kwaya na vikundi zote ambazo zimeweza kutuletea nyimbo. Tuwashukuru. Katibu Mkuu wa Muungano wa Vyama vya Wafanyikazi nchini Kenya, Dr. Francis Atwoli, viongozi wote wa muungano huu, itifaki zote zikizingatiwa, viongozi wa serikali, Ministry of Labor and Social Protection, wakiongozwa na Director of Administration, Ministry and Labor, Mike Okello, kiongozi wetu mjumbe hapa Makadara na mshirika wetu Honorable George Aladwa, na wafanyikazi wote katika Jamhuri ya Kenya ambao wamekusanyika mahali hapa, washirika wa St. Stephen's Cathedral, na wasalimu kwa jina la Mungu Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza ni kusema karibuni sana katibu mkuu na wote ambao wamekuja kwa ibada hii ya shukrani. Tumefurahia. Nimekuja hapa Cathedral mwaka uliopita, naitwa Mchungaji Samuel Githaiga, na nikaarifiwa ya kwamba kila ifikapo pahala hapa kabla ya Labor Day kunakuwa na maombi haya ya muhimu sana sana sana. Hivyo basi mimi nachukua hii hatua ya kuwakaribisha sana na kufurahia kwamba nitakuwa mmoja wenu katika hizi shukrani, kwa sababu hata mimi si ni mfanyikazi. Bwana asifiwe. Katibu mkuu, kubali mwaliko pia wa Baba Askofu Jonathan Kabiro ambaye amekukaribisha kwa roho mkujufu. Baba Askofu Jonathan Kabiro, kwa neema ya Mungu aliweza kukuwa consecrated kama askofu wa tatu wa askofu huu wa Nairobi, na tulikuwa na yeye hapa jinsi People's Warden amesema kwa mambo ya synod, na akaniambia niwakaribishe kwa niaba yake. Kubali hiyo mambo. Ningetaka kwenda moja mpaka kuleta ujumbe wetu wa siku ya leo, na mada yetu na ndio tumeweka pale kwa ile bana ya COTU. Sisi tumeweka pale caption tukaiandika "One shepherd, one flock leading to one gate", ama mchungaji mmoja, kundi mmoja, wakiingia lango moja. Hilo ndilo mada yetu inayotuongoza katika maneno yale Mungu ameweka kwa roho yangu nikaweza kuyanena wakati wa leo. Asubuhi ya leo nilipokuwa natoka kwa nyumba na kuingia kwa gari nikuje Cathedral, nilisikiza Roho wa Mungu ameweka neno kwangu, na hilo neno linasema, "Tell the next generation I am God." Ambia kizazi kijao mimi ni Mungu. Na nikakuja nikifikiria ni yapi yale yanaingia kwa roho yangu, na nikajua inaambatana na mada ya siku ya leo, na nikauliza, who is the next generation? Nikajua ya kwamba kila mmoja wetu afaa pale, kwa sababu Mungu ndiye mwenye enzi na yeye atuona kama kizazi kinachoingia. Sisi hata kama tuwe na miaka, tulitanguliwa na wengine, na wale walitutangulia hatukukosa nabii ama watu wa kunena neno waseme ya kwamba Mungu ni Mungu. So kwa sasa tunapofikiria kuhusu yeye kama wafanyikazi, mimi nawaletea kwamba huyu Mungu ambaye anaita one shepherd ama mlinzi mmoja, Yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Kila mfanyikazi anajua mambo matatu. La kwanza ni kwamba lazima nitoke nyumbani niende kazini na nirudi na mkate. Na hiyo kwa kimombo ndio tunaita provision, kwa sababu kuna watu wanakutazama na pia wewe your own provision kutoka kwa Biblia lazima ufanye kazi. La pili, mfanyikazi wote ule anajua nikitoka nyumbani nataka kuwa salama, kwa sababu kwaweza kuwa na shida hapa na pale, kwa hivyo anaomba usalama. Kwaweza wafanyikazi hutoka wanapatana na hatari, si ni kweli? Wakifanya kwa mafactory na mahali popote pale, hata kwa mabarabara, hatari huja. Na sio hatari tu ya kumwaga damu, lakini hata kutoka kazi, kuondolewa kazi kabla ya wakati, hiyo ni hatari. Mambo ya unyonyaji damu ama exploitation, hata hiyo ni hatari kubwa sana. Uchovu, the burnouts, it is part of the danger. La tatu, kila mfanyikazi anapotoka nyumbani na kuelekea kazi ile ameajiliwa ama ile anafanya, anapenda kushirikishwa. I hope that is the right Swahili. I want to belong. Nataka kushirikishwa. Inakuja na a sense of value. Sitaki kutumiwa, nataka kushirikishwa. Sasa tunapoingia kwa haya maandiko, Yesu Kristo alihubiria watu wote walioajiliwa na wanaojifanyia kazi zao kule. Mmoja wao alikuwa ni wale wavuvi, the fishermen, people of low status. Aliwahubiria, aliwaleta kwake. Tax collectors, watu walikuwa na pesa but very despised, walikuwa watoza ushuru, watu hawakuwapenda, pengine walikuwa wanawaharasi, lakini Yesu aliwakubatia na kuwaleta kwake. The tent makers, these are skilled trade. Hao watu pia Yesu aliwaleta. Paulo alikuwa mmoja wao. Wakristo, mchunga mwema aliye Yesu anaelewa kila sekta ya kazi ambayo tunafanya. Bwana asifiwe. Na huyo ndio nawaletea siku ya leo, niwaambie yeye ni mchunga mwema. Na yeye akiwa mchunga mwema ni mchunga wako, ni mchunga wangu. La muhimu ni kwamba, je, twakubali atuchunge au la? Nikienda kwa one shepherd, mchunga mmoja, nitasema haya. Huyu mchunga hujibu swali ama swala la mkate na mpumzisho. He answers to our need for bread and rest. Now, katika kitabu cha Zaburi tulichosomewa, Daudi alikuwa akiwa kijana mlinzi malishoni. Alijua ya kwamba kweli nahitaji mkate, alijua nahitaji usalama, nahitaji kukubaliwa na kukubatiwa. Alijua ya kwamba kondoo katika malisho ni waoga, ni wa kutegemea, they are timid and they are dependent. Ni mifugo ya kutegemea, they are relational, ni mifugo ya kutafuta uhusiano. Yeye kama mfalme alitazama akajua, wakati mmoja niko pale juu kwa ikulu, lakini nikiwa kwa ikulu lazima pia nishuke pale niende vitani, the battlefield. Na Daudi pia sio vitani tu aliingia, wakati mwingine alijipata uhamishoni. Sijui kama mwakumbuka, wakati mmoja alikuwa anatafutwa na Saulo na alitoroka akaenda kutafuta uhamisho. Huyu mtu wa Mungu amejua haya yote.
So akisema ya kwamba Mungu ndiye mchungaji wangu, anaelewa anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu awe pale juu awe pale chini, kuna wakati unafika unahitaji huyu mchunga mwema, na mimi nasema unafaa kuwa ni wakati wote. Huyu Daudi alichukua ile baji akajitwika, akasema ya kwamba mimi nachukua baji ya kuwa kondoo ili Mungu awe mchungaji wangu. Jameni, siku ya leo sijui ukaitwa na mtu kondoo utaona namna gani? Pengine kwa kanisa tukisema kondoo tunaelewa, lakini pale ukiita mtu kondoo mtapigana, si ni kweli? Lakini Daudi mfalme alisema Mungu ni mchunga wangu, akaweza kujilinganisha na ile kondoo ili aweze kujiweka kwa Mungu, akampea mwongozo. Jameni, ni jambo la busara, viongozi wetu ni jambo la busara mkijikabidhi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Akikupea mwongozo mwema, hata taifa linafurahia ule mwongozo. Sasa swali naweza kuuliza ni je, wafanyikazi, je, nyinyi hukosa kazi? Nyinyi hukosa kazi wakati mwingine? Nyinyi hukosa nini? Salary inaitwa nini? Mshahara, si ndio? Wakati mwingine chakula kimefanya nini? Sasa tunapeleka watoto shuleni, wakati mwingine hujui uanze wapi. Lakini sikiza, Daudi alisema mimi sikosi kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni mlinzi. Hiyo sio kusema ya kwamba hayo matatizo haiwezi kuja, lakini Yesu akiwa mlinzi, tunakuwa na nguvu za kusema igawaje napeleka watoto shuleni wiki ijayo na sijui nifanye nini, niko na tegemeo atanifungulia njia. Bwana asifiwe. Na hiyo ndiyo nguvu ya Ukristo, kuwa na mlinzi mwema ambaye autwajua hata kama napitia katika ukosefu, huo ukosefu hautakaa kwa sababu mlinzi mwema atafungua njia. Jambo la pili, kila mfanyikazi anahitaji kupumzika, si ni kweli? Si mimi najua hiyo, mimi ni mfanyikazi wa kanisa. Mchungaji akienda, siku ya leo niko kazi, msifikirie nimepumzika, ndio niko hapa juu. Lakini kesho, washirika wangu msinitafute, mimi nataka kupumzika, si ni kweli? Kwa sababu hata mimi ni nini? Ni mfanyikazi. Bwana Yesu asifiwe. Na kitabu ya Mungu inasema he makes me lie down in green pastures. Si unaona Mungu anafanya hivyo? Mungu anakushughulikia ukaweza kupumzika. Haya bana, jipeka holiday ama namna gani? Ni vizuri usigoja mpaka mtu akuje akwambie nitakupeleka holiday. Jipee hiyo holiday, hata kama utaenda hapo tu nyumbani kwako ushinde siku mzima. Mungu anafurahia wakati tunapumzika, na ndiposa ametupea the Sabbath, wakati kama huu wakuja mbele zake. Sikizeni Wakristo na wafanyikazi, Mungu aliyeumba siku saba alijua unahitaji siku moja tu upumzike, na upumzike mbele zake. Sijui kama sasa tunaingianga kanisani wakati wote ama tunajipea shughuli. Mimi nawakaribisha, Bwana asifiwe. Na mkikuwa katika wageni wetu, mkikuwa Jogoo Road, hapa ndio tunakuja kupumzika kila Jumapili. Bwana asifiwe sana, kwa sababu Mungu alisema hayo. That is the labor law from heaven. Hallelujah. Sio ni mzuri sana? You know what? Wakati unapumzika, your soul is refreshed. That is what the Bible says. Kwa sababu kwa kazi kuna burnout. Si ni kweli? Tukipumzika mbele za Mungu, ile unyogovu, the depression ambayo inakuja kwa wafanyikazi, Mungu anatuondolea, then anaturejesha. He refreshes us. Okay? He refreshes us. Daudi pia anaendelea kusema huyu mlinzi mwema anatoa uhai wake Sikiza, hiyo kazi yako haiwezi kujitoa kwa ajili yako. In fact, it is the other way round. Kazi huisha ama namna gani? Kazi huisha, lakini kunaye mmoja who will stay to the very end. That is the good shepherd. When you are all alone, wakati hakuna mtu wa kukupigia simu, unajua simu zinaweza kuwa mingi, lakini kuna wakati ambao simu zinaacha kupigwa, wakati ambao ule amekuajili hawezi kukuweka tena. We are in a very difficult socio-economic times. Si ni kweli? Tunajua kampuni zinafungwa wakati mwingine. What will happen to your boss at that time? What do you think he will do? Kama hakuna mapato, he will lay you off. Ama namna gani? Hiyo inafanyika wakati kampuni zinafungwa, wafanyikazi wanakosa kwa kuenda. Mimi nimeona katika Jogoo Road wakati huu tumekuwa katibu mkuu, kuna kazi mzuri inaendelea area hii ya kuleta mradi wa affordable housing, lakini pia at the same time wafanyikazi wako, katibu mkuu, wote wametoka hapa, sijui wako wapi. Cathedral imekuwa sasa haina watu wengi jinsi walikuwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mradi mzuri inaendelea, lakini si lazima ina affect mtu. Tunaomba kwa neema ya Mungu zikiisha, maana hao ni wafanyikazi, warudi wapi ama namna gani? Warudi hapa hapa tu. Hiyo ndio maombi yetu kwa hiyo kazi njema. So there is something I want to say, that in Jesus, leadership, love and service are one. Yesu huongoza kwa kupenda watu. Bwana asifiwe. Na huwezi kupenda watu usipokuwa na roho ya huduma. Niseme hapa hivi, uongozi ni huduma. Praise the Lord. Na huduma ni wakati mwingine kuachilia uhai wetu kwa ajili ya wengine. Yesu aliachilia uhai wetu. Jameni, twaweza kumuiga. Jambo lingine niongelelea ni kuhusu the one flock, kundi moja. One flock. Hiyo ina sound kama union. Si shirika hili? One flock, kundi moja. Kwa sababu watu wafanyikazi wasipokuwa pamoja wanaweza nyanyaswa, wanaweza kutosikika, na tunashukuru kwa ajili ya hili shirika. One flock. Kwa Biblia Mungu anainua hii jambo la kundi moja. Tukitazama katika Zaburi ya 22 tunaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba mwizi huja, akija anaiba, anaua, alafu anafanya nini? Anaharibu. Hiyo ndio Biblia inasema. Kwa kazini, mahali ambapo twafanya, mwizi huweza akaingia. Anaweza akaingia kutuimbia. Watu wananyanyaswa kijinsia. That is sexual harassment. Does it happen? It happens. Huyo ni mwizi. Tuko pamoja? Tribalism kwa kazi who happen? Your name betrays you. Unachunjwa. Hiyo ni nini? Ni mwizi. Si ni kweli? Corruption. Hiyo ni nini? Ni mwizi. Sikiza Mkristo, mwizi huja kukuibia, kukuua na kufanya nini? Na kuharibu. Hiyo ndiyo Biblia inasema. Sijui kama ushawahi kuibiwa wewe. Mwizi hawezi kuenda mahali hakuna kitu cha kuiba. Unajua hivyo? He can never go where there is nothing to steal. Kama ushawahi kuibiwa, sijui kama wewe ndio unapotelea mwizi ama ni mwizi anapotea. Mwizi akikuja, siku moja tuliimbiwa na mke wangu ule ako pale.
Tulikuwa very new in marriage. Mwizi alijua tuko na ka TV mpya, tuko na kamkeka, tuko na kitu ingine. Mimi nikaamka mapema sana asubuhi kuomba. Mke wangu nimemuacha kwa blanketi. Nikikuja na shangaa, nani ameamka asubuhi hivi kuosha? Unajua kama tulikuwa tumekosana ningefikiria amepaka ameenda. Lakini hatukuwa tumekosana. Vitu zote zimefanya nini? All the electronics. Na kila wakati nikirudi nyumbani jioni, nikikuta hiyo television haiko, hiyo ingine haiko, stress inaniingia, shida zinaniingia. Hiyo ndio shida ya mwizi. Tuko pamoja? Shida ya mwizi akikuja kwako, aingie, ataiba ile amani yako. Kila wakati ukifikiria kilichoenda unahuzunika. Mpaka wakati ule nilirudi kwa duka, nikanunua, nikarudisha kitu na kingine. Tuko pamoja? Roho yangu ikakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mwizi ni kutuimbia, lakini huwezi kubalisha mwizi aingie kwa nyumba yako akae huko. Si ni kweli? Huko ni kwa nani? Wewe mwizi ulikuja kwa nyumba yangu ukaniimbia, lakini huwezi kukaa huko. Huko ni kwangu. Si ni kweli? Na sisi kama wafanyikazi, sisi kama Wakristo, lazima tuseme kwa nchi yetu, baraka za Mungu zidumu nasi. Bwana asifiwe. Katika maisha yetu tuachilie Bwana Yesu adumu nasi. Sikiza, unaweza kuwa uliimbiwa siku moja, pengine ukaingia katika kazi kupitia mambo ya nini? Sexual harassment. Hiyo itakufuata na itakuua na itakuvuja. Tazama Yesu, mwambie nisamehe. Bwana asifiwe. Atakuachilia huru. Tuko pamoja? Atakuachilia huru, atakurudisha kwake ili ukaweza kusimama vyema na kumtukuza na kumuinua, kwa sababu yeye ndiye tu akupenda. Yesu alisema, niko na kondoo wengine. I have other sheep, they shall also be part of the flock. Who are these? Tribal flocks. Isn't it? Wakati tunajikusanyisha kwa makabila, hiyo ni flock, lakini inaongozwa na nani? Na mkabila, si ni kweli? Ule mkabila kukiwa na shida atatoroka, atakuacha hapo, si ni kweli? Yesu anasema hiyo nataka kuvunja, niwalete kwangu, niwaongoze mimi. Siku hizi kuna kwa siasa za one term, two term, si ni kweli? Mimi nitasema hata hiyo ni flock. Situkuja kwa tamu ya Yesu permanent. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuko pamoja wa Kristo. Tuingie kwa hiyo. Wewe mfanyikazi usipotelee kwa siasa, kwa sababu Yesu he outlives politics. Bwana asifiwe. Isn't that good? And this is the power of Christianity, that we believe in the Lord who sustains us no matter what. And we know that he stands with us at all times. Sasa Wakristo, nikiendelea niseme hivi ya kwamba Psalm 23 inasema, nitakurejeshea heshima. The Bible says, you prepare a table before me in the presence of my enemy. Hakuna siku wafanyikazi mtamaliza shida na matatizo ya ulimwengu. Yesu alisema itakuwa nanyi. Lakini the change of mindset will make you to rise amidst challenges. Are we together? And this is what our people need to be told, that the mindset is what is necessary, is what is most important. Mungu anasema wale wako katika kusanyiko langu nitawaandalia meza mbele ya adui yao. Praise the Lord. Si Mungu atusikie kama taifa la Kenya. Si Mungu atusikie kama wafanyikazi. Tukifanya tunamtazama Mungu. Na mimi sisemi ya kwamba tusitetee haki zetu. Hiyo ni kazi ya Mungu tunafanya. Lakini tukitetea tunajua ya kwamba Mungu tukiwa naye Hatatuachilia kamwe. La nne niongee kuhusu one gate ama lango moja. Wafanyikazi wako na challenge ya safety. Sikiza venye Biblia inasema, na ni mfalme anaongea, anasema hata kama napitia katika what? Even if I walk through the darkest valley, I fear no. Your safety is in the Lord God. Are we together? Yes. You are never safe until the Lord God is with you. Wafanyikazi wanajua kupitia katika matatizo mengi. Wale wanafanya kazi ya madini wanajua kuna collapsing. Si tunaziona hapa Kenya? Juzi hapa tumeona kuna nyumba ambayo imeboromokea watoto na watu, ikaboromoka tu. Walikuwa wanaenda kutafuta riziki, pengine hao ni mambo inafaa kuangaziwa. Zile nyumba watu wanaenda wanaambiwa watoke, wengine wanaenda wanatoa chuma. Sasa nyumba inawaboromokea. Those are some of the risks that happens. Okay? Some stresses and other issues. But listen, if we walk with the Lord, he says, your rod and your staff shall protect me. God is able to protect us from diseases. Si maradhi ni shida katika taifa letu. Mungu atusaidie. God will protect us from exploitation. God will protect us from various challenges. Mungu wetu ni mtetezi. Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba atatumia ile staff yake, sijui ile ya askofu, ile ya kuvuta hivi, ili wakati umeangukiwa na shida, yeye ndiye aweza kukuondolea. Wakati mwingi tukiwa kwa shida, wale wote tulifikiria ni marafiki wetu wanatuhepa. Ni Mungu tu aweza simama nawe. Nataka sasa kumalizia niseme hivi. Yesu asema, mimi ndilo lango, yeyote atakapoingia kupitia kwangu, huyo ataokolewa. Praise the Lord. Atafanya nini? Ataokolewa. Ataokolewa. Lazima tuendelee kutetea mambo ya kukua na malezi mema ya watoto, afya njema na yale yote. Lakini sikizeni, ni Mungu tu aweza kamilisha wokovu wake juu yetu. Very finally, Biblia inasema Psalm 23 verse 6b, I will dwell in the house of the Lord forever. Permanency. I think I talked about permanency. Permanency. Hey, workers and pension. Eh? Si mnapenda? Na mnatetea hiyo. But it is not as permanent as being in the Lord God. Are we together? Yeah, because that pension will also come to an end. But there is God who is more permanent than that. Gate doesn't just keep you safe at work. It leads you home when you are coming from work. Wakati hamuko na wengine kazini, hilo gate ndio itakutazama vizuri kwa kazi. One shepherd will provide and he will restore. One flock under God will bring belongingness and honor. One gate will save you and lead you home. On this celebration and prayers towards Labor Day, your work matters, but your shepherd matters more. So the question is, who is your shepherd? If you're tired of the thieves who keep on breaking into the house, and that house could be even your soul, please come to the gate who is Jesus. If you're weary from hired herds, come to the real shepherd, Jesus. If you feel like a lone sheep in a very harsh field, come to the flock of the Lord Jesus. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante sana Provost kwa ujumbe wake Mwenyezi Mungu. Tupigie Bwana Yesu makofi. Na pia tumpigie Provost makofi kwa kuleta huo ujumbe wa Bwana. Wakati huu nawakaribisha wote ambao wangetaka kutoa fungu la 10, wale ambao wametoa kwa wiki iliyopita na wale hata wale wanatarajia kutoa kwa hii wiki wasimame ili tuweze kunena ombi kwao. Twakutukuza Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana wewe vitu vyote vyema vyatoka kwako. Natazama wakati huu Baba, hawa watu wako ambao wamesimama na wale ambao wametoa kwa njia ya mtandao wamekubali agano lako kwamba walete zaka la 10 katika ghala lako takatifu. Naomba yeye Mwenyezi Mungu, lolote lile ambalo wameweka katika bahasha ama kuleta katika ghala lako, Mwenyezi Mungu, liwapiganie na liwe manukato mazuri katika kiti chako cha enzi. Uendelee kuwafungulia milango mingi zaidi na zaidi yote, uendelee kubariki kazi ya mikono yao, biashara zao, makazini mwao na kitu chochote ambacho wanafanya katika maisha haya. Nasi kama kanisa, Mwenyezi Mungu, hizi zote tutazipokea kwa shukrani, tukiamini kwamba kazi yako itaendelea, na ni katika Kristo tumeomba na kuamini. Wengine tutasimama ili tutoe matoleo yetu kwa kuimba wimbo ambao uko katika buletini. Tusimame, au wengine wakae, wanakwaya wasimame ili watupatie wimbo ambao uko katika makarata ni buletini zetu. Yote namtolea Yesu. Wanakwaya, tafadhali tuongoze tunapotoa sadaka hizi.